Kung'atwa na nyoka. Kwa sasa wenyeji hao wanalalamikia kuwa kuna ukosefu mkubwa wa madawa katika zahanati zote kumtibu mgonjwa aliyeumwa na nyoka, wakisema wanategemea zahanati moja tu ya kibinafsi katika eneo hilo ambapo wanakimbilia kila mara wakiumwa na nyoka. Shirika la Afya Duniani WHO limebainisha kung'atwa na nyoka kuwa ni kama ugonjwa na ni jambo ambalo limepuuziliwa mbali. Hapa nchini ukosefu au hata upungufu wa matibabu madhubuti katika zahanati bado ndio changamoto kubwa zaidi ambalo linakumbwa na wagonjwa hao.
Bado nasikia uchungu tu, hiyo mguu ikiangalishwa chini hivi, sijui nini inaanza kuteremka.
Ninawashukuru sana. Otherwise tunawapenda.
Kuja hapa kwangu nikiwa kwa barabara hapo nini, kando tu ya barabara, nikasikia nimeuma na kitu lakini sijajua ni nini. Nikajaribu kusukuma mguu itoke kwa eneo la hatari, alafu nikamulika tochi. Kumulika tochi nikaona nini, mguu inatoa damu na iko na mashimo yenye imetobolewa. Kamulika kando kando hapo sikuona chochote. So hatua yenye nilichukua nikasema siwezi kushughulikia kutafuta mnyama mwenye ameniuma, wacha ning'ang'ane na huko mbele ni at least nikimbie huko hospitalini.
Kwa kusema kweli, tuko na shida hii ya nyoka. Kimekuwa changamoto sana, kwa sababu mtu anaweza umwa na ajishughulikie apate matibabu mbele ama akufe. So ile